Nikujuze tu kwamba hao ni klabu moja, klabu kubwa kabisa kuwahi kutokea kule nchini Mali. Wanajulikana kwa jina la Real Bamako. Ni klabu ambayo kesho inakwenda kuchezwa mchezo wake, mchezo mkubwa kwelikweli, mchezo kumrazi, ni mchezo ambao utapigwa kesho kutwa siku ya Jumatano kati ya Yanga dhidi ya wao Real Bamako.
Wa siku ya Jumatano Kongo tu kwamba mchezo wa kwanza ambao ulitamatika kwa sare ya 1-1 na kugawana alama
Ifahamike tu ya kwamba mchezo wake wa mwanzoni Real Bamako aliweza kupata, mchezo wake wa mwisho Real Bamako aliweza kupata pointi 1, kwa maana kwamba waligawana pointi kati ya wao Yanga dhidi ya Real Bamako.
Real Bamako
Kwa maana hiyo mpaka sasa Real Bamako anakuwa na jumla ya pointi 2 pekee. Mchezo wa kwanza ambao alisuluhu ni ule mchezo kati ya yeye dhidi ya US Monastir, na mchezo wa pili kusuluhu ni ule mchezo ambao amecheza yeye na Young African. Na siku ya Jumatano kesho kutwa wanakwenda kucheza mchezo wao mwingine, klabu ya Yanga inakwenda kuwa nyumbani.
Mchovu Azam watazame hapa namna wanaofanya
Mchezo wa kwanza klabu ya Yanga walikuwa ugenini, na mchezo huu sasa Yanga wanakwenda kucheza mchezo nyumbani.
kuwavaa wananchi na Ngarambe
Mchezo wa kwanza klabu ya Yanga waliweza kupoteza dhidi ya mchezo wa kwanza klabu ya Yanga waliweza kupoteza, na mchezo wa pili klabu ya Yanga waliweza kushinda dhidi ya TP Englebert Mazembe, na mchezo wa tatu waliweza kupata suluhu, kwa maana kwamba kugawana pointi kati ya yeye dhidi ya Real Bamako. Ni kesho kutwa siku ya Jumatano na kwenda kucheza mchezo mwingine. Kipi ambacho kinakwenda kutokea? Hakuna ambaye anafahamu. Je, klabu ya Yanga inaweza tena kwenda kupata kugawana pointi kwa mara nyingine kama ilivyokuwa mwanzoni alivyocheza na Real Bamako, ama itakwenda kupata ushindi? Hakuna ambaye anafahamu. Mwisho wa siku ndio hivyo, kiwa kama Watanzania hatuna budi kuombea klabu ya Yanga iweze kupata matokeo. Tunafahamu kwamba kwa nchini Tanzania vilabu viwili pekee ambavyo ndivyo vinaweza kutuwakilisha vyema kwenye michuano hii. Klabu ya kwanza ni klabu ya Simba, Simba Sports Club. Na mchezo klabu ya pili ni Young African wananchi. Hatuna budi kuweza kuombea wananchi waweze kupata matokeo mazuri. Wakishinda wananchi, wakishinda Simba Sports Club, maana yake Tanzania bendera inapeperuka. Hivyo yani Simba akishinda, Yanga akishinda, mwisho wa siku bendera ya Tanzania inakuwa imepeperuka vizuri kabisa. Au ni Real Bamako wakiwa wanafanya mazoezi yao ya mwishoni mwishoni kabisa kuelekea kwenye mchezo wa Jumatano. Kuelekea kwenye mchezo wa Jumatano, hao ni Real Bamako. Wananyosha viungo hapo. Imekuwa ni kawaida kwa kila klabu inapokuwa imefika nchini kufanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Sababu ya kwanza ni kuweza kukagua sehemu yao ya kazi, sehemu yao ambapo ndipo watakapoenda kucheza mchezo wao au kazi yao, na sababu ya pili ni kuweza kufanya mazoezi ya mwisho kuweza kuweka sawa misuli. Unafahamu wametoka safarini hawa, kama wametoka safarini bila shaka watakuwa na uchovu hapa na pale. Hawa ni wachezaji wa Real Bamako, lakini kwa huku kuna goalkeepers na wenyewe wakiwa wanajaribu kufanya mazoezi hapa na pale ili mradi kuweka mwili sawa. Hawa ni magolikipa, anajaribu kufanya mazoezi hapa na pale, goalkeeper nambari 1 na goalkeeper nambari 2. Real Bamako ni klabu ambayo ina wachezaji warefu kweli kweli, kama unaweza kuona una wachezaji warefu kweli kweli, na hawa ni wachezaji ambao waliweza kuwapa tabu sana klabu ya Yanga siku ambayo ilikuwa mcheza nao. Ni wachezaji warefu kweli kweli, warefu kweli kweli. Wachezaji wa Real Bamako hawa kama unaweza kuwaona magiant, tunaweza tukasema lugha kwa lugha kama hiyo. Hawa ni goalkeepers ambao jaribu kufanya mazoezi hapa na pale na wao kujaribu kuweka mwili sawa. Kama unaweza kuona wakiwa na mwalimu wao pale na wao wanapasha kuweka mwili sawa. Michezo yote ya kimataifa ama michezo yote ya CAF wiki hii itachezwa katikati ya wiki. Hii kutokana na ratiba ya CAF. Mchezo wa Simba utachezwa siku ya Jumanne ambapo ni kesho, na mchezo wa Yanga utachezwa siku ya Jumatano ambapo ni kesho kutwa. Yanga watacheza na Real Bamako na Simba atakuja kucheza na Vipers. Ifahamike tu kwamba na wenyewe Simba mchezo wa mwisho kati ya wao na Vipers waliweza kupata ushindi. Ushindi wa goli 1, kwa maana kwamba kuweza kupata pointi 3 muhimu. Hawa ni Real Bamako. Hawa ni Real Bamako. Wajaribu kunyosha viungo hapa na mwalimu wao. Mwalimu wao mkali kweli kweli, anajaribu kuwahimiza wachezaji wafanye kile kitu ambacho yeye anaamini kitakuleta matunda siku ya kesho kutwa, siku ya Jumatano. Huyo ni mwalimu. Ifahamike kwamba moja ya wachezaji ambao wanatokea kule nchini Mali ni pamoja na Screen Protector Djigui Diarra, ni golikipa nambari 1 huyu wa klabu ya Yanga. Alivyoenda kwao alikuwa ni moja ya wachezaji ambao wameshangiliwa sana na wengi wao walikuwa wanaweza kumuita kamanda. Djigui Diarra alikuwa anaitwa kamanda.
Alikuwa amegewa jina la kamanda kiasi kwamba kila kona anayopita wao kwa anaweza kumuita kamanda. Hawa ni wapinzani wa klabu ya Yanga Real Bamako ambao watakwenda kuchuana vikali kabisa siku ya Jumatano kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Matokeo yatakuwaje? Endelea kubaki kwenye YouTube channel yetu, bila shaka atakuletea hao ni maaskari au ni wapambanaji au ni mashujaa au ni wachezaji wa Real Bamako. Hawa ni wachezaji wa Real Bamako. Hawa ni wachezaji wa Real Bamako. Akiwa wanafanya mazoezi ya mwishoni mwishoni kabisa hapa kuelekea kwenye mchezo wao, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumatano hapa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hawa ni Real Bamako akiwa wananyosha viungo pale mahsusi kabisa kwa ajili ya kujiweza kujiweka sawa kuelekea kwenye mchezo huo. Hawa ni Real Bamako akiwa wananyosha fanya short spring pale, wananyosha viungo, wanadagi. Hawa ni Real Bamako. Hawa ni maskari, hawa ni wapambanaji, hawa ni mashujaa wa Real Bamako. Hawa ni maskari, hawa ni wapambanaji, hawa ni mashujaa wa Real Bamako. Yes. Naam.